Katika viwanja vya Ikulu mjini Unguja, shughuli kubwa ni kuwaapisha makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu walioteuliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hivi karibuni. Mara baada ya uapisho hao, viongozi hao baadhi yao walipata wasaa kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea juu ya ahadi yao kwa serikali katika kuhakikisha na kuwa viongozi waadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tunazungumzia suala zima la utalii kwa wote, utalii shirikishi, utalii kwa faida ya wananchi wote, lakini pia tunazungumzia utalii unaozingatia masuala ya usalama wa wananchi, usalama wa watalii, lakini pia utalii unaojali ubunifu na nyenzo, na utalii unaokaribisha sekta mpya za mikutano ya kimataifa, sekta za afya, utalii wa michezo, lakini pia utalii wenye thamani ya juu, yani high end au high impact tourism. Kwa hivyo tunaahidi kama vile tulivyoagizwa kwamba tunakwenda kutekeleza vile vipaumbele vya sekta ya utalii hapa Zanzibar kama ni sekta mama, na tunaamini kwamba katika kutekeleza vipaumbele hivi na katika kupitia changamoto hizi mbalimbali ambazo umezitaja, na ni jambo la kawaida kupitia kunako changamoto, kwa sababu kunako changamoto basi fursa mbalimbali mpya huwa zinajitokeza. Kwa hivyo tunashukuru sana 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 kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais ametupa, na tunaahidi kwenda kutekeleza na kusimamia na kuimarisha misingi, nguzo, lakini pia ile miamba yote inayojenga utalii wa Zanzibar katika ushindani wa kimataifa, ushindani ambao hivi sasa upo karibu na wenzetu, mfano wa Mauritius, wa Seychelles, wa Reunion, Madagascar, lakini pia utalii wa kimataifa unaovutia nchi mbalimbali kama vile Marekani, China, Japani, na katika kuongeza zile nyenzo, kuongeza misingi.
Endelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu na inshallah kwa uwezo wake atatuwezesha tuendelee kuwatumikia wananchi wa Zanzibar na kuitumikia serikali kuyafikia yale malengo ambayo yamewekwa. Hiyo ndio ahadi yangu. Kwa hiyo inshallah nitatumia kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu atakavyonipa na maarifa na ujuzi kuhakikisha kwamba kazi zote za Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tunazitekeleza kwa kushirikiana na wenzangu ili tuweze kufikia malengo yaliyowekwa.